Yanga, kwa namna ambavyo umetazama performance ya timu yako na performance ya watani. Kwanza tuanze kwenye viwango vya timu zenu hapa.
Okay. Naitwa Andrew Mwakajumba, ni shabiki na mwanachama mwenye kadi wa klabu ya Simba. Nimetizama mpira wa leo. Mpira tumecheza vizuri, lakini kuna mapungufu kidogo ambayo nimeyaona haswa katikati. Power Dynamo wao walikuwa wanashambulia, walikuwa wanacheza mpira wa kushambulia, wanakuja golini, lakini sisi tulianza kwa mpira wa kukaba, na ndio maana unaona wakina Chama walikuwa hawaonekani kwa sababu kina Kanoti walikuwa wamepotea, hawapeleki mpira mbele, na kina Chama wao wanahitaji viungo ambao wanachezesha. Kwa hiyo hiyo kidogo ilitupa ugumu hadi pale ambapo mwalimu akafanya mabadiliko kuingiza kina Ngoma na baadaye akamuingiza Tibanzoki za Saido. Sasa alipoendelea kuingiza watu ambao wanachezesha mpira, ndio tukaanza kuona uhai wa timu, hata kina Chama wakaanza kuonekana hapo. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona, bado tuna changamoto kwenye kipa. Tuna changamoto kwenye kipa. Kipa ni mzuri, inawezekana labda chemistry haijakaa sawa. Goli la pili tumefungwa, hata angekuwepo Ali Salum tusingeweza kufungwa goli lile. Kwa hiyo kipa kidogo pale ametuchomesha, lakini kipa ni mzuri.
Kwa hiyo mlivyokuwa mnatamba kwamba kikosi chenu ni cha African Super League, mlikuwa mna maana gani?
Yes, kikosi ni cha African Super League. Ukishaenda kwenye Champion League kama ambavyo tumefanya mchezo leo, anything can happen. Power Dynamo sio wabaya. Ukianza kuangalia tulikuwa tunawadharau USM Alger, lakini amemfunga Real. Kwa hiyo Power Dynamo sio wabaya hata kidogo. Bado tuna kikosi kipana, kikosi kizuri. Ni namna tu ambavyo approach ya mwalimu ilivyoanza ilikuwepo ni tofauti kidogo, baadaye akabidi aanze kushambulia, ndio maana matokeo yakatokea. Kwa hiyo kwa upande wa timu yangu ninao ya kusema.
Watani vipi? Umeonaje watani hao? Wanatisha bwana watani.
Watani nimeangalia mpira wao. Bahati nzuri hapa skrini mbili ziko karibu. Nimeangalia mpira wao. Wako vizuri muda wote, muda
Bwana, mbona kama anatetemeka huyu?
Namuona, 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 namuona.
wote wamepeleka moto. Muda wote wamepeleka moto, lakini kuna kitu kimoja nataka nikiseme. Wale jamaa Al-Merrikh wako ugenini na wenyewe kama ambavyo watani walikuwa ugenini. Wako Rwanda. Lakini jambo la pili, kule kwao ni vita tu kila muda, hata ligi haipo. Kwa hiyo walikuwa wanacheza na watu ambao wanategemea mazoezi ili wawe vizuri.
E bwana huyu hapa.
Wangecheza na Power Dynamo wa watu wangepasuka.
E bwana, huyu anaongelea vita.
Wangepasuka.
No, no, no. Wewe unaongelea vita, hapo hakuna vita. Wale wamekaa Rwanda zaidi ya mwezi mmoja. Walikuwa wanajiandaa, wanajua wanakutana na kina nani.
Mwezi mmoja kitu gani? Kwa sababu gani? Sisi Power Dynamo ni msimu mzima wanapeleka moto kwenye timu nyingine. Lakini hao wenzetu wamekaa mazoezi mwezi mmoja, wanategemea mazoezi. Wanategemea mazoezi wakutane na Young African ambaye ametoka kucheza na US Mwaga, ambaye US Mwaga amechukua kombe. Amechukua kombe la ngao.
E,
Ni wazoefu wa michuano hii kuliko Yanga, na mkasema kwamba Yanga shughuli yake huende ikaishia hapa kwa sababu amezifunga timu dhaifu. Hii imekaje?
Okay, hata Man United ni wazoefu lakini wanapelekewa moto. Mpira hauna uzoefu. Mpira unahitaji vitu vya muhimu na vitu vya msingi. Unaweza kuwa mzoefu na bado ukapelekewa moto. Kwa hiyo swala la uzoefu la Al-Merrikh hapana.
E bwana, mimi niwaambieni kikosi kile mmekiona, mmeona vijana wa Yanga walichokifanya. Kijana wetu Clement Mzize mmemuona, Musonda mmemuona. Kwanza kocha Gamondi ni bonge la kocha. Goli la pili ile ni balaa, yani mimi siwezi kulizungumzia. Unajua yule kijana alichokifanya pale, kafanya jambo la ajabu kinoma.
Angekutana Che Malone angefanya vile. Angekutana Che Malone Mzize, angekutana na ukuta wa Jeriko angefanya vile.
E bwana, mimi ukuta wa umeme pale kuna ule sio ukuta wa umeme, ile ni fence ya michongoma.
Kakutana na Al-Merrikh. Al-Merrikh ukuta wa Jeriko. Ukuta.
Ndio maana
Amna Al-Merrikh hawana fence ya mchongoma.
mbuzi wanaweza kula fence ya michongoma. Angalia vijana wawili pale, kuna Baka, kuna kijana Jobu huyu. Angalia kitu wanachokifanya. Ni wazawa, ni Watanzania wenzetu. Yaani kiukweli hatuna haja ya kuchukua watu kutoka nje huko kuwaleta hapa wafanye vitu vya ajabu. Sikiliza, sikiliza.
Mzize amekutana na beki urojo urojo.
Hapana, hapana, hapana.
Angekutana na ukuta wa Jeriko angepotea, angekaa.
Sikiliza.
Angekaa.
Bwana, goli la Chama lile.
Goli la Chama bwana ni miujiza. Goli la Chama ni miujiza, ni miujiza. Kwa sababu gani? Goli la Chama kwanza, Baleke alivyoingia akabadilisha mpira.
Mbona kama unacheka wewe?
Tunampa credit Baleke kwenye goli la Chama. Goli la Chama, Chama is the best kwenye Afrika, Chama is the best.
Unajua nini? Unajua nini? Sikiliza, sikiliza. Sikiliza, leo mtani ameshangilia draw.
Mimi nilikuwa najua mtani, mimi nikiwa kama mzalendo, mpinzani wa mtani wangu, nilikuwa nataka mtani wangu ashinde na mimi nishinde, lakini mtani anashangilia draw, yani ameniuzi sana. Kitu ninachotaka kukisema, mtani, jaribu kukaa chini na ile benchi lako la ufundi ufanye kitu kimoja. Sisi tunahitaji ushindi, hatutaki draw. Hapa Dynamo tunapiga kama mbwa alioiba nyama.
Vipi Dynamo angecheza na wewe?
Yaani mimi Dynamo tunapiga kama mbwa mwitu. Sisi tunachotaka ni ushindi, hatutaki draw.
Unajua uwezo wa Dynamo, Power Dynamo ni sawa sawa na wale USB Aja waliomng'ata huyu jamaa. Waliomng'ata wale ndio uwezo wa Power Dynamo. Walimng'ata na wale jamaa waliomng'ata huyu wamemng'ata Al Ahly. Wamemng'ata Al Ahly, wamechukua ngao. Uwezo wao wale jamaa wanakuja kila muda, wanakuja kila muda, wanakuja.
Kama Power Dynamo.
Bila ukuta wa Jeriko, bila ukuta wa Jeriko leo tungekuwa tunapasuka Simba Sports Club.
Dynamo ingekutana na Yanga wangekufa ngapi labda?
Yanga angekutana na wale jamaa sasa hivi tungekuwa tunasema buriani. Buriani.
Yani unafananisha kifo na usingizi. Wale jamaa mlisema mmewapiga.
Wote mmesafiri na mabasi na makosta. Kwa hiyo kuna mmoja akachoma mafuta.
Huyu Simba amechoma mafuta. Tunataka ushindi sisi, hatutaki draw. Tunataka, tumeanza na 2. Wakija hapo Azam tunapiga 3, inakamilisha 5. Sisi ni wazee wa 5. Yaani ni 5 kwa kwenda mbele.
Safari ya fainali unaiona?
Safari ya finali naiona kabisa, kikosi kimetimia kile. Naiona kikosi kimetimia. Mnasema au nyewe mnasemaje? Mpinzani wangu huyu mtani mimi najua ananikubali, mimi na support. Mtani unaishia wapi? Hebu niambie.
Mimi kama shabiki wa Simba Sports Club naiona Simba Sports Club tukishiriki fainali klabu bingwa. Simba Sports Club.
Watani vipi?
Sasa hao watani tunawabeba. Hao watani tunataka angalau na wenyewe wajitahidi.
Kwa mpira huu
Yaani tunataka sisi ni team of techniques. Sisi ni team of technique, tunaangalia tunachokitafuta. Tunaangalia tunachokitafuta. Sisi hatukurupuki.
Bwana,
Vipi
Unakumbuka
sio kwa mpira huo.
wewe bwana, safari ya makundi kweli ipo?
Hakuna.
sio safari ya makundi. Sio safari ya makundi. Kwanza sisi tuna kesho kutwa hapa tunakutana na Al Ahly. Ukiangalia kwenye renki ya Al Ahly ni timu ni klabu kubwa sana. Tunakutana nao kesho kutwa. Ile ni brush. Tunawang'ata Al Ahly wanatulia. Wakitulia Al Ahly sasa tunakuja huku. Sio makundi tu.
Bwana sikiliza.
Sio makundi tu.
Hapa ameruka mada. Tunaongelea klabu bingwa Afrika. Huko anakoenda mimi sipo.
Nimeanza na mazoezi. Al Ahly ni mazoezi.
Mimi sipo.
Al Ahly tunakutana kwenye mazoezi ya kwenda kwenye klabu bingwa.
Ila
Tunakutana kwenye mazoezi ili tukachukue klabu bingwa. Tunawatafuna Al Ahly, tunawasubiri ambao tunakutana nao nusu finali, tunawatafuna, tunachukua, tunatulia. Sasa Mamelodi brother, sisi ukiangalia trend ya Simba, sisi ndo tumepandisha renki za ligi yetu Afrika. Ile consistency kwenye Afrika tumeipandisha sisi.
Bwana mtani wangu mimi naona anajikanyaga kwa sababu gani?
Sisi tumeipandisha. Mimi sijikanyagi. Wewe umesikia?
Amepigwa na Dynamo 2, wametoa draw, alafu wanaongelea Al Ahly.
Umesikia?
Hapo tunategemea
Au tuseme hao jamaa bila kadi nyekundu wangesawazisha goli kweli?
yani nikwambie kitu kimoja. Hao walikuwa underdog kwa wale jamaa wale. Walikuwa underdog kabisa. Kwa hiyo mpinzani wangu ninachomuomba ajikaze na benchi lake la ufundi aliweke vizuri. La sivyo wanakuja kupigwa tena hapa hapa nyumbani kwao.
Cha kumalizia, mimi napenda nimshauri aje mtani wangu hapa. Kitendo cha wao kuwaalika wapinzani wao kwenye Simba Day ni kosa kubwa sana.
Walijifunza kitu pale.
Wamejifunza kupitia hii mechi, wamejifunza.
Walijuaje?
Walijuaje? Mpinzani anakusoma kwa sababu nyie.
Sasa si walimrequest kabla ya nani ya kupangiwa ratiba?
Na sikiliza kitu kimoja.
Hapana, hapana.
Na ratiba ilivyopangwa wale walishamsoma.
Ndio.
Walizoea kuwa watamfunga.
Ndio.
Hicho sio kitu cha kawaida.